Taarifa kamili mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Idara ya polisi imetupilia mbali taarifa za kutekwa nyara kwa Ibrahim Hilal Mwiti kabla ya mwili wake kupatikana katika makafani ya Thika. Ibrahim mwenye umri wa miaka 24 aliripotiwa kutoweka Novemba mwaka jana. Polisi aidha wametupilia mbali madai kuwa Ibrahim alikuwa mwanaharakati na sasa imewaonya Wakenya dhidi ya kusambaza taarifa za kupotosha hasa katika suala hili la utekaji nyara. Mwanahabari wetu Sheila Chelangat na maelezo zaidi.
Mnamo tarehe 15 Novemba mwaka uliopita, Ibrahim Hilal Mwiti aliripotiwa kutoweka na mamake, ikisemekana kuwa alionekana mwisho akiwa hai tarehe 11 Novemba. Mwili wake baadaye ulipatikana katika makafani ya Thika Level 5 tarehe 2 Januari mwaka huu. Taarifa za awali zilidai kuwa Ibrahim alikuwa mwanaharakati kabla ya kutoweka. Kutoweka kwake nako kukahusishwa na visa vya hivi karibuni vya utekaji nyara. Haya yalitokea kwa vile wakati wa kutoweka kwake Ibrahim kuliambatana na msimu ambao visa vingi vya utekaji nyara viliripotiwa kufuatia maandamano ya kupinga serikali mwezi Juni mwaka uliopita. Idara ya polisi hata hivyo imekanusha madai hayo ya kutekwa kwa Mwiti, wakisema kuwa aliuawa katika ajali ya barabarani. Polisi wanasema kuwa maafisa wa idara ya trafiki Juja waliupata mwili wake tarehe 12 Novemba usiku wa manane baada ya marehemu kugongwa na gari akiwa anaendesha pikipiki katika eneo la Spamol kwenye barabara kuu ya Thika. Mwili wa Ibrahim ulihifadhiwa katika makafani ya hospitali ya General Cargo bila utambulizi wowote, ambapo shughuli za kuthibitisha utambulisho kupitia alama zake za vidole ulianzishwa. Polisi pia wamekanusha madai ya Ibrahim kuwa mwanaharakati, wakisema kuwa kauli ya mama yake kwa DCI ilidhihirisha kuwa Ibrahim hakuwa mwanaharakati. Haya yakijiri, familia ya Ian Sing'oei aliyepatikana amefariki katika eneo la Mwiki imesema kuwa kifo chake kilisababishwa na kuzama maji. Familia hiyo pia imejitokeza kukashifu vikali taarifa za kuhusisha kifo cha mtoto wao na kutekwa nyara na polisi. Katika siku za hivi punde, polisi wamekuwa wakimulikwa kwa taarifa za kutoweka kwa wakosoaji wa serikali wanaodaiwa kutekwa nyara. Wanaume sita, Billy Mwangi, Gideon Kibet, Ronnie Kiplangat, Bernard Kavuli, Peter Muteti na Steve Kavingo bado hawajulikani walipo. Mashirika ya KNCHR na LSK bado yanasisitiza kuwa wote waliotekwa nyara wanahitaji kuachiliwa au kufikishwa mahakamani. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Mtazamaji, haya.